Leo nataka tuangazie habari ya nyumba ya Daudi, mfalme wa zama hizo wa taifa la Israeli. Yapata miaka 3500 iliyopita toka Daudi atawale hata leo. Daudi ndio moja kati ya wafalme waliowahi kupata sifa kubwa zaidi kuliko wafalme wengine wote wa Israeli. Yaani ukiwauliza wana wa Israeli ni mtu gani wanamheshimu sana kupita wote, watakwambia ni Musa. Ni mtu gani wanampa sifa nyingi sana za kiutawala, watakwambia ni Daudi. Lakini ni nabii gani ambaye wanamuona alikuwa nabii mkuu kuliko manabii wengine wote, watakwambia ni Eliya. Hawa ni watu watatu ambao ni figa kubwa ambazo zinatikisa historia ya watu wa Israeli. Lakini Daudi anakamata kwa kuwa yeye ndiye amebeba nembo ya utawala. Katika bendera ya taifa la Israeli leo utaona kitu kimewekwa kama nyota. Nyota ile inaitwa nyota ya Daudi, the Star of David. Maana yake ni kwamba heshima za utawala anazo Daudi tofauti na mtu yeyote yule. Wakristo, mfalme wao ni Yesu Kristo. Ukisoma katika habari za kutabiriwa kwake, anaandikwa kuwa atakaa katika kiti cha Daudi. Kwa hivyo Daudi hatuna doubt naye, ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kusimuliwa. Na hata hivyo leo nataka nikusimulie mambo machache sana yanayoigusa nyumba ya Daudi kama mfalme. Yako mengi, lakini nataka tuangalie haya kwanza. Nataka tuiangalie nyumba ya Daudi kwa namna hii. Daudi alikuwa na watoto. Daudi alikuwa na maisha ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi, kama leo ambavyo unavyoweza kumuona Mama Samia, unavyoweza kumuona marehemu Mkapa alivyokuwa kama rais, alikuwa na maisha yake. Marehemu Magufuli au Kikwete au mwingine yoyote kiongozi nje na wao kuwa ni wafalme au watawala, wana maisha ya kawaida ambayo walikuwa wakiyaishi ya kifamilia. Na ndivyo ambavyo nataka nizungumze na wewe habari ya Mfalme Daudi ambayo yanahusiana na mambo ya kifamilia yake na watoto wake. Daudi aliwahi kuishi maisha yaliyowashangaza watu wengine kwa maana ya kukosea. Alikosea sana, japo Mungu hakuwahi kumlaumu na anamuita kuwa Daudi hakuwahi kumkosea isipokuwa kwa kosa la Uria. Kosa gani? Daudi siku moja akiwa amekaa kwenye nyumba yake kwa juu, alikuwa akiwa na bariz kidogo kama mfalme, akiangalia namna utawala wake na jinsi ambavyo maendeleo yanaendelea. Kisha kwa mbali akaona chini kuna mwanamke mrembo, mwanamke aliyependeza. Akamtamani. Na baada ya kuwa amemtamani, akamtaka kuwa sehemu ya mpenzi wake. Daudi alikuwa anapenda sana totos. Daudi alivyompenda mwanamke yule, akagundua kuwa ni mke wa mwanajeshi, mwanajeshi shupavu aliyekuwa akiitwa Uria. Daudi akafanya utaratibu mbaya, akamuua Uria. Kila mtu anafahamu stori hii kuwa Daudi alimuua Uria kwa sababu alimtamani sana mke wake Bathsheba. Tuachane na stori hiyo kwa sababu kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo Daudi alifanya jambo hili. Tuende kwenye stori ya ndani ya kwake na familia yake na watoto wake. Daudi alikuwa na watoto wengi sana, lakini leo nataka tuangalie stori ya watoto watatu. Mmoja anaitwa Amnon, mwingine anaitwa Tamari, lakini mwingine anaitwa Abinadabu, lakini mwingine anaitwa Absalom. Hawa wawili Absalom na Tamari ni wa tumbo moja, lakini Amnon alikuwa ni mtoto wa tumbo jingine. Lakini siku moja Absalom mtoto wa Daudi alikuwa na umbu lake huyo ambaye anaitwa Tamari. Alikuwa mzuri sana, alikuwa mtoto mzuri. Jina lake aliitwa Tamari kama nilivyokuambia. Lakini Amnon, pamoja kuwa Tamari alikuwa ni nduguye, akampenda. Alimpenda sana. Moyo wake ukasononeka, hata akaugua. Kwa namna gani alikuwa anataka kuwa na ukaribu, si ukaribu wa kawaida wa kiundugu, lakini ukaribu wa kimapenzi na yule umbu lake. Alikuwa anatafuta kuwa na mapenzi na ndugu yake. Jinsi ya kumwingia dada yake ilikuwa ngumu. Jinsi ya kufanya hilo jambo ilikuwa haiwezekani, maana sheria za Kiyahudi zingeweza kuwakataa kabisa kwa wao watu wa baba mmoja wawe na mapenzi. Ilikuwa ni ngumu sana kwao, na jambo hilo halikuwezekana kabisa katika hali ya kitamaduni. Lakini siku moja Amnoni akiwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama, ambaye pia alikuwa ni ndugu wa Daudi, na huyu jamaa alikuwa mwerevu sana. Akamwambia, mbona unasononeka sana brother, kuna shida gani? Kuna jambo gani ambalo linakusumbua? Sikuoni una furaha katika siku hizi. Unajua walikuwa ni watu wenye urafiki mkubwa. Akamwambia, bana, unajua mimi nimempenda dada yangu na sina namna, sina jinsi, nifanye nini niweze kumpata? Akamwambia, mbona hili jambo lepesi tu, wewe cha kufanya utakachoweza kufanya kwa sasa, jilaze kitandani, jifanye kama unaumwa, alafu kisha ukishajifanya unaumwa, kuna jambo fulani ambalo nataka nikwambie utakalolifanya. Mwambie baba yako kuwa unaumwa, na ukishamwambia baba yako kwamba unaumwa, baba yako baada ya kukujulia hali, mwambie baba, mimi nahitaji dada yangu tu ndiye anihudumie kwa chakula. Na kisha akishatoa hiyo ujumbe, dada yako atakapokuja kuwa peke yake ndiye anakuletea chakula, utakuwa umepata gepu, na wewe utaweza kupata yale ambayo umeyakusudia kuyafanya kwa huyu ambaye unampenda. Amnoni akaona huyu rafiki yake amemletea habari njema, akafikisha taarifa kwa baba yake. Baba yake akagundua kwamba Amnoni anaumwa, lakini pia anamtaka dada yake ndiye apeleke chakula, na ndivyo ambavyo taarifa zikaenea ndani ya ufalme kuwa Tamari ndiye anatakiwa kumpelekea Amnoni chakula peke yake na hakuna mjakazi mwingine atakayepeleka, kwa sababu anajisikia dada yake tu ndiye anatakiwa kwenda. Basi pengine jambo hilo linaweza likampa nafuu. Hicho ndicho ambacho kilifanyika ndani ya nyumba ya ufalme, na Amnon akaletewa chakula. Baadaye Tamari akabeba dishi lake la chakula, akajisogeza, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba kile ambacho kaka yake Amnoni alikuwa amejilaza. Mtu aliyekuwa anaumwa, kumbe ndani yake alikuwa haumwi malaria wala ugonjwa mwingine, bali alikuwa anaumwa mapenzi, shauku. Baada ya kuingia akapeleka chakula. Mgonjwa akasema hawezi kula kwa mbali, hawezi kulia mezani, anataka alie kitandani. Ikabidi Tamari asogeze chakula kwa mgonjwa. Hata hivyo si ajabu, maana mgonjwa yoyote yule huweza kulishwa. Wakati mwingine wagonjwa pia wanaogeshwa pia kwa sababu hawajiwezi. Kwa hiyo halikuwa jambo gumu kwa Tamari, akasogea, lakini ikaonekana chakula sicho kinachohitajika, kinahitajika chakula kingine. Hapa ndipo pakaanza kuwa pagumu. Tamari akajua kaka yake anamtaka kimapenzi, akajua hapa imekuwa ngumu. Akamwambia, mimi hili jambo kwangu haliwezekani. Lakini Amnoni akaonekana kuling'ang'ania jambo hilo na kumwonyesha kuwa anamtamani na kumpenda na kuhitaji hayo mazingira. Hilo jambo likamfanya Tamari afikirie wazo jingine. Tamari akasema, basi kwa kumpoza, sikia kaka yangu, cha kufanya mwambie baba kuwa unanipenda ili akupe mimi niwe mkeo, maana tukifanya haya hili jambo litakuwa baya sana na itakuwa sifa mbaya katika Israeli. Kwa sababu kiu na shauku huwa haipendi kusubiri. Jamaa akaona masuala ya kwenda kumpelekea baba mambo haya, mara tuanze kuweka utaratibu, kamati zikae, haiwezekani tena. Mimi nataka kitu hiki nikifanye kwa wakati huu. Kwa wakati huo huo, Amnoni akambaka dada yake, ndugu yake. Baada ya kumbaka dada yake, dada yake akiwa amekaa pembeni, Amnoni akajisikia kumchukia baada ya kuwa hamu yake imeisha. Akamkasirikia kwa machukio makuu. Dada yake akamuona tena, vipi, mbona kaka umekuwa hivi tena baada ya tukio hili, baada ya kumaliza kiu, kwa nini ufikie hatua ya namna hii? Akamwambia, toka, sikutaki, sitaki kukuona tena. Jambo hilo lilimuumiza sana Tamari. Akatoka ndani akaelekea huko alikokwenda nyumbani kwake, kisha akanyoa nywele zake zote na akapaka majivu katika mwili wake kwa kuomboleza kwa kitendo kile cha aibu alichofanyiwa. Haikuwa tu kwa sababu alikuwa amebakwa, lakini kwa sababu pia baada ya kubakwa akachukiwa. Aliona ni jambo ambalo alilotendewa lilikuwa si la haki. Kaka yake Absalom akafika, na baada ya kufika akamtaka kumjua dada yake hali yake, kwa sababu aliona jambo lisilo la kawaida. Akamweleza, na baada ya kujua akamwambia, dada, tulia, yule ni kaka yako, usichukie sana. Jambo hili limetokea, acha litokee. Jambo hili limefanyika, tulia, sisi sote ni ndugu. Je, ni kweli kwamba Absalom alikuwa ameamua kuliacha jambo hilo kwa sababu aliyefanya jambo hilo ni ndugu yake? Ni kweli alikuwa ametaka kulifanya jambo hilo litulie ili kuepusha aibu ya kifamilia, kwa sababu alijua watu wengine wakijua mambo hayo itakuwa ni aibu ya baba yake.
Nataka uendelee kufuatilia The Bible Diary ili uweze kufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea baada ya tukio hili. Endelea kutufuatilia katika JM Media, utaweza kufahamu zaidi nini kilitokea baada ya hayo. Naitwa Pastor Mo. Ubarikiwe.